Katika hadhara hii niseme, wenyeviti wa mikoa wote nchi nzima na makatibu wanisikie kwamba ninaagiza wafanye utaratibu huu katika mikoa yao na wao washushe kwenye wilaya zao. Kwa hiyo niwaombe viongozi wenzangu waende kuyasimamia hayo, twende tukaimarishe afya, lakini tukajikinge na magonjwa nyemelezi ikiwemo hili gonjwa la korona, kwa sababu tunaamini mazoezi yanaimarisha kinga ya mwili, lakini yanafanya mwili uwe vizuri. Lakini sambamba na hilo, mkisoma mabango yetu yameandikwa pale kwamba tujikinge na korona, na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameshatoa maelekezo, na tunampongeza Mheshimiwa Rais kwanza kwa kuleta chanjo katika nchi yetu. Naomba tumpigie makofi. Unajua watu wengi wamekuwa wakibeza na wengine wameenda mbali wanapinga swala la chanjo, ila niwaambie ndugu zangu, kwa kuwa hujafikwa na huu ugonjwa kwenye familia yako, unaweza ukaona ni jambo la kawaida, lakini watakapoondoka ndugu zako wawili au watatu, utaona umuhimu wa kujikinga na ugonjwa huu. Lakini niseme hapa, tangu tunazaliwa tunapewa chanjo hizi, uongo jamani? Kila mmoja hapa ana ndui kwenye bega lake hapa, na wengine mlikunywa hata kikombe cha babu cha Loliondo bila hata kujua utafiti ambao leo mnauongea hapa. Kwa hiyo kinga maisha yako, kinga familia yako. Lakini serikali imesema chanjo ni hiari, si ndio? Ukitaka choma, usipotaka utajua mwenyewe. Lakini tusihamasishe watu wasipate chanjo. Wewe kama hutaki, huo ni mpango wako peke yako, sio mshawishi mwingine. Uhai wa mtu ni mali yake mwenyewe na Mungu wake. Sasa ukikubali mtu akubebee hatima ya maisha yako, ni wewe kuamua. Lakini niwasisitize wale ambao mna fursa ya kupata chanjo, nendeni mkapate chanjo. Huo ni ushauri wangu kwenu vijana wenzangu. Na Mheshimiwa Rais ameshaonesha njia, yeye mwenyewe amechanja. Mnadhani rais wa nchi anaweza kaingiza nchi katika mambo yasiyofaa? Ili iwe nini? Akili za kuambiwa changanya na zako. Vifo mnaviona, sio kwamba havionekani. Watu wanakufa mahospitali, wanapewa mitungi ya gesi mpaka haitoshi, mnaona. Kesho watu wasije wakalalamika kwamba zilikuja chanjo chache, wamechoma watu fulani fulani. Wizara ya Afya imeshatoa mwongozo, watu waende kupata chanjo kwenye vituo ambavyo vimeshaainishwa. Msisitizo wangu, akili ya kuambiwa changanya na yako, nendeni mkapate chanjo mkajikinge na maradhi ya korona. Fanyeni mazoezi tujikinge na maradhi ya nini? Ya korona. Kila kitu unachokifanya jua ni mali yako na uhai wako na Mungu wako. CCM oyee! Jambo la tatu, mimi binafsi nimeteuliwa kuwa katibu wa vijana wa CCM Taifa. Haimaanishi najua kila kitu. Bado nitahitaji mawazo kutoka kwenu, nitahitaji ushauri wa nyinyi vijana wenzangu. Tuishi kama ndugu, tuishi kama wajamaa. Mimi kuwa katibu mkuu haimaanishi mimi ni bosi. Tumeelewana vizuri? Mimi ni mzalendo kama mlivyo nyinyi. Tushirikiane, tupeane mawazo, tujenge jumuiya hii, lakini tujenge nchi yetu. Na niwaambie kwa kumaliza, hakuna mgeni ataipenda nchi hii tofauti na sisi wa Tanzania. Wa kujenga nchi hii ni Mtanzania. Tulinde amani ya nchi hii. Ukisoma bango hilo limeandika pale, amani yetu maisha yetu. Turudie hiyo kauli mbiu, amani yetu Amani yetu Ni ujumbe mdogo sana, ila una maana kubwa sana.
Maisha yetu. Maisha yetu.
Tulinde amani ya nchi.